Yeye ashavurugwa huko, ametoka kazini ashavurugwa, wala haeleweki kavurugwa na nani. Huenda kazini huko shahara kapunguziwa, labda alipatwa na ajali, labda vile na vile, kakutana na madereva wenzake wamepeana maneno ambayo sio mazuri, akarudi nyumbani. Basi inabidi mwanamke aende pale kwa upole, kwa utulivu. Ehe, bari ya huko mambo yamekuwaje? Mbona umenuna? Kitu gani? Naam. Anasema fa in lam tanfa tilka at-tariqatu, ikiwa mwanamke haijamnufaisha njia hii ya kumwomba radhi mume wake na kumshikashika, maanake mwingine akikasirika akiombwa radhi ndo anazidishwa. Kama njia hii mwanamke ameitumia na hakupata manfaa, anamuhusia mwanamke shekhe huyo kwa kumwambia fa alaiki, basi ni wajibu juu yako ewe mwanamke, bittibai alkhutwati alatiyati, ufuate hatua ifuatayo, nayo ni hatua ya pili. Wa hiya sukutu, nayo ni hatua ya kunyamaza. Yule anatoa maneno makali, yule wakati mwingine baada ya kukasirika anavunja vyombo, piga makabati, vunja vioo, anabonda bonda chini na buti lake lile la kuchumpa sijui na kumparama. La haula wala quwwata illa billah. Mwanamke ataiendea hatua ya pili, nayo ni hatua ya kunyamaza. Hata tahda athaira, mpaka ile hasira yake ipate kupoa, ule muhemko wake upate kupoa. Watabruda almashair, na vile vile ile hali yake ipate kutulia, ipate kuwa baridi kabisa, maana alishakuwa wa joto, anaongea mpaka povu linamtoka. Mwanamke anyamaze. Wataskuna thirabat an-nafsi, vile vile mpapatiko wa nafsi yake utulizane. Wakati mtu amekasirika na hema, jasho la mtoka, mijicho imemtoka, sauti ya juu, povu linatoka, mwanamke atulie. Tulizana mwanamke. Hii ni njia ambayo italeta manufaa. Katika hilo anasema al-Imam Ibn al-Jawzi rahimahullah, mata raaita sahibaka qad ghadiba, wakati wowote utakapomuona mwenzako ameghadhibika, wa akhadha yatakallamu bima la yasluhu, na akaanza kuyazungumza maneno ambayo hayafai, nini ufanye? Fala yambaghi an ta'qida ala ma yaquluhu khinsara, haitakiwi kwa huyu kukifunga kidole chake kidogo kwa kuyazingatia yale ambayo anayosema. Maana yake anaanza kufumba kidole chake kidogo. Mfano, mwanaume akaja ndani anasema, mwanamke gani huna maana, akaweka kidole kwa maana moja ile. Mwanamke gani huna mambo ya usafi, akaweka kidole cha pili, mbili hiyo. Mwanamke gani mlevi, anaweka namba tatu. Mwanamke gani kadha wa kadha, anaweka. Usikunje vidole kwa kuhesabu yale ambayo anasemwa na mtu baada ya kuwa ameghadhibika. Ni mamoja alikuwa mume au rafiki yako. Kwa sababu gani? Yale yote ambayo kwamba yanamtoka ni kwa sababu ya hasira.